Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alhaji ABDALSHARIF ZAHORO. Kwanza ni mwenyekiti wa taasisi ya SHAKIBA ISLAMIC FOUNDATION iliyopo wilayani hapa Bagamoyo. Vile vile ni mwenyekiti wa sehemu wilaya ya Bagamoyo, lakini nimekuja kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa taasisi ya SHAKIBA ISLAMIC FOUNDATION na kama kuu yake pale wilayani Bagamoyo. Leo hii tupo katika hafla kubwa ya tamasha la Idi. Kama unavyojua leo ni Idi al-Haji pili, jana ilikuwa ni Idi al-Haji. Bado Waislamu tunasherehekea bwana Idi hii tukufu, Idi al-Haji, Idi ya kuchinja, na wazee wengine wamekwenda hija kwa ajili ya kwenda kumzuru Mtume Muhammad na kwenda kwenye ihram kule Makka na Madina. Na leo hapa tuko katika jimbo hili la Chalinze tukisherehekea sikukuu yetu. Bwana letu limefanya mambo makuu manne. Tumefanya kwanza kabisa ni maonyesho ya watoto kusoma Qur'ani kwa tajwidi na vile vile hadithi za Mtume Muhammad, na vile vile mashekhe wamezungumzia juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, lakini pia wamekemea ndoa ya jinsia moja kama vile rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan na shekhe wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali amekemea mambo haya na anaendelea kukemea, na BAKWATA taifa anakemea mambo haya, vile vile taasisi zingine za kidini wanakemea mambo haya. Lakini vile vile tamasha yetu leo hivi vile Waislamu wa wilaya ya Bagamoyo wenye mashehe wote wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya harakati za utiaji saini katika bandari bandari ambayo wanamishaji wa bandari pale ya Dar es Salaam, kwamba tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais Waislamu kwamba jambo hili ni jema na lina maslahi kwa nchi yetu. Na kadhalika na mambo mengi ya kuhusiana juu ya Uislamu, mafundisho mema, mambo ya ibada na swala yamezungumzwa katika tamasha yetu hili la leo hapa. Ndio lengo kubwa la tamasha la leo hapa Chalinze, na nyinyi mmeshuhudia mambo mengi yalifanyika hapa. Amesaliwa Mtume Muhammad bwana, na taswira nyingi, dua zimesomwa hapa kwa ajili ya tamasha yetu la leo.
Inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Alhaji Sheikh Hamis Nasoro, kiongozi wa maimamu wa jimbo la Chalinze. Toba, tunashukuru juu ya jambo hili na mwitiko wa waumini katika hadhara hii ya baraza hili la Idi, lakini pia tunaishukuru taasisi hii ya SHAKIBA FOUNDATION kwa ajili ya kutukusanya na kutuweka hapa na kuwashawishi watu mambo mazuri yale ambayo waepukane na ukatili wa kijinsia na ndoa za jinsia moja na kadhalika, yale ambayo Uislamu umekataa kabisa. Kwa hiyo sisi kazi yetu na wajibu wetu ni kuwahimiza watu wawe wazuri, wawe wasafi, kwa sababu Uislamu unasema alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifu. Uislamu wenyewe ni kitu safi na unatamani na watu wake wawe ni watu wasafi ambao hawafanyi uchafu. Kwa hiyo Uislamu ukiwa katika mazingira hayo ndio dunia inakuwa salama na dunia inakuwa na amani. Lakini
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamila Malundila, ni mwenyekiti wa jumuiya kina mama ya SHAKIBA ISLAMIC FOUNDATION. Tupo hapa katika viwanja vya Lugoba na tumehudhuria tamasha hili la kidini siku ya leo. Tamasha lilikuwa adhimu, kwani tumejifunza mambo mengi sana katika tamasha hili. Kwanza tumejifunza nini kuhusiana na Qur'ani yetu. Wanadamu tunatakiwa kuishi katika misingi ya dini. Pia tumejifunza kuhusiana na mambo ya ukatili, pia yameongelewa kidogo hapo, ni jinsi gani wanadamu tunatakiwa kuishi kulingana na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kwani Mwenyezi Mungu ametushusha duniani na mwongozo wa kitabu chetu. Pia katika kauli mbiu yetu ya SHAKIBA ISLAMIC FOUNDATION ni kataa ukatili, dumisha utu. Sasa katika kauli mbiu yetu hiyo tunaungana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kupiga vita ukatili wa kijinsia wa watoto. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana katika tamasha hili na tunampongeza mwenyekiti wetu wa SHAKIBA ISLAMIC FOUNDATION ndugu Abdul Rashid Zahoro kwa kutuandalia maadhimisho haya ya tamasha ambalo lilikuwa ni adhimu sana. Asante.
Kwa majina naitwa Sheikh Salmin Ammar Buda, katibu wa Baraza la Mashehe Mkoa wa Pwani. Baraza hili ambalo Limekusanya kina mama wengi, kina baba wengi, ni kwa ajili ya kuzuia kwenda kwenye vitu ambavyo vimeanzishwa. Watoto watakwenda kushereheka kwenye sehemu ambazo ni za kumbi za miziki, kumbi za starehe ambazo si stahiki zao kwao. Baraza la Idi linakuwa ni la kumjua Mwenyezi Mungu na kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watoto wameelekezwa jinsi ya maadili yanavyotakiwa ndani ya Uislamu, malezi yanavyotakiwa ndani ya Uislamu. Lakini pia tumeelekezwa na tumeongea katika baraza la Idi hili kwamba tuangalie jinsi ya malezi tunavyowalea watoto wetu. Watoto wetu tumekuwa tukiwaacha mno, tukiwapa uhuru mkubwa. Nafasi ya kumpa uhuru mtoto haina nafasi ndani ya sheria ya Uislamu. Mtoto anatakiwa alelewe kwenye malezi ya kuangaliwa, malezi ya kufuatiliwa, na malezi ya kusikilizwa, na malezi pia ya kufundishwa hiki ni kipi na kile ni kipi, ili aachane na mambo ambayo yatamuingiza katika makundi mabaya. Kwa ilivyo, jumuiya hii ya Shakiba ni kawaida yake ya kuandaa mabaraza ya Idi kama hivi. Tulianza na Idi ya Elfitri kule Bagamoyo, na leo tuko hapa Lugoba katika viwanja vya shule ya sekondari ya Lugoba kuendeleza muendelezo wa Idi. Na pia kwao ni kauli mbiu yao, wamesema wataendeleza hili kila Allah atakapowajalia kufikia, uhai utakapofikia, na wao wakiwa salama watakuwa wanaandaa mabaraza haya kila eneo ambalo litakuwa ni ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa kweli tumefurahia Idi, baraza la Idi ni zuri, kina mama wamepokea, kina baba wamepokea vizuri. Wallahi tunafurahi na tumeona watoto wengi leo wako katika ukumbi huu.